Naomba nieleze utabiri wa hali ya hewa nchini jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi ili tuweze Watanzania tuweze kujua tunaelekea wapi. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa taarifa yake ikieleza kwamba kuanzia jana matarajio ya hali ya hewa kwa kipindi cha siku 5 yatakuwa kama ifuatavyo, kwamba kutakuwa na vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Njombe, Ruvuma, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mvua hizo zinatarajiwa kuambatana na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani, hasa tunapozungumzia bahari ya Hindi. Taarifa hiyo pia ilisema vipindi vya mvua kubwa, upepo mkali na mawimbi makubwa yanatarajiwa kuendelea katika maeneo ya ukanda wa pwani, yaani Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na mkoa wa Pwani wenyewe ikijumuisha visiwa vya Mafia, halikadhalika Lindi na Mtwara na mpaka Unguja na Pemba kwa siku za Jumapili, yani leo na kesho Jumatatu, kwamba haya yalikuwa ni matarajio. Siku ya Jumanne tarehe 16 kutarajii kuwa na vipindi vya mvua kubwa. TMA inasema lakini badala yake kutakuwa na upepo mkali na kutakuwa na mawimbi makubwa baharini. Kwa mujibu wa TMA, athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na mafuriko kwa baadhi ya maeneo na kuathirika kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi, uvuvi na usafirishaji baharini. Hivyo TMA imeitaka jamii kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kujikinga na athari hizo.